Habari yako imani yangu, hujambo popote pale ulipo. Hii ni JCTV, ni wakati wa kuweza kufuata taarifa ya habari kwa lugha ya Kiswahili ambayo itaweza kusomwa na mimi Efrazi Bukuru. Kwanza tuanze na muhtasari wake. Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye alianza ziara yake leo hii huko nchini Kenya. Na ofisi ya anayewakilisha Umoja wa Mataifa nchini Burundi viliweza kufungwa. Na kuhusu usafi, JCTV iliweza kutembelea baadhi ya sehemu hapa mjini Bujumbura ili kuweza kutazama hali ya mazingira jinsi ilivyo. Ni hayo na mengineyo, karibuni. Habari kamili. Jumatatu hii ya tarehe 31 Mei mwaka wa 2021, Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye alianza ziara yake ya siku mbili huko nchini Kenya, ambapo ziara hiyo ni ya kuweza kusherehekea sikukuu ya Madaraka nchini humo na kuweza kukutana na Uhuru Kenyatta ambaye ndiye rais wa nchi hiyo. Vile vile ziara hiyo itakuwa ya kuunga urafiki kati ya nchi hizo mbili. Mheshimiwa Rais aliweza kuongozana na mke wake Bi Angeline Ndayishimiye. Vile vile Jumatatu hii ofisi ya anayewakilisha Umoja wa Mataifa nchini Burundi vilifungwa kutokana na huo umoja ulikuwa unahusika na kurudisha amani nchini humo. Kwa sasa amani nchini Burundi ni ya kuridhisha. Licha ya hivyo, urafiki ambao ulikuwepo kati ya umoja huo na nchi ya Burundi utaendelea kupitia maziwa makuu. Sherehe hiyo ilikuwa imehudhuriwa na viongozi tofauti. Tukiwa bado tunaendelea na taarifa yetu ya habari, Jumatatu hii JCTV iliweza kufika baadhi ya sehemu ya mjini Bujumbura kwa lengo la kutazama mazingira jinsi yalivyo mjini humo. Mengi zaidi na Mugisha David. Karibu.
Jumatatu hii ya tarehe 31 Mei mwaka wa 2021, JCTV ilifika baadhi ya sehemu ya mjini Bujumbura kwa lengo la kutazama hali ya usafi jinsi ilivyo mjini humo. Baadhi ya sehemu ambayo JCTV iliweza kufika kama tarafa ya Mukaza kwenye barabara inalojulikana Ndadaye Melchior. Tumewakuta wakina mama wanafanya usafi kama jinsi ilivyo. Pia tuliweza kufika kwenye barabara inayojulikana Chaussee du Peuple Murundi, hata mjini kati kwenye kituo cha mabisi tuliweza kukuta vikapu vya kuridhisha uchafu huyo. Ifahamike kuwa tatizo la usafi tarafani humo ni ya kuridhisha.
Shukrani Mugisha David kwa taarifa yako hiyo, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo. Nikushukuru wewe ambaye uliweza kupata fursa ya kuweza kufuata taarifa hii ya habari. Vile vile niweze kuwashukuru wale wote ambao waliweza kujitahidi ili taarifa hii iweze kukamilika, bila kumsahau fundi mitambo Irankunda Fabrice. Kunako majaliwa, kwaherini.